Abandu be Malaba mulembe, emilembe cha Andanje. Basi mimi pia nimekuja hapa kuungana na nyinyi, haswa jamii ya Mheshimiwa Andanje na watu wa Malaba kwa jumla kuomboleza kifo chake. Kifo aya, sawa, ni sawa sawa. Kifo cha Mheshimiwa Andanje ni pigo kubwa katika jamii hii, watu wa Malaba na kwa Kenya mzima. Niliposikia mheshimiwa ametuacha, nilikuwa na huzuni mwingi. Na vile mnajua, mimi niko hapa, yeye kama rafiki na pia amekuwa shemeji wangu. Nimeona mama ule mkubwa ambaye amekuwa hapa anatoka kule nyumbani, kwa hivyo yeye amekuwa shemeji wangu na pia akiwa shemeji kwa rafiki yangu. Wakati alianzisha masomo kuanza kusomesha Binga teacher, alianzia kule Butere, Manyala Secondary School ambayo iko katika Butere, na unaona ile matunda ambayo alipata kule, kwa sababu alianzia kule, ndio mama huyu mkubwa pangine wakapatana kule, na mmeona vile amelinda familia hii kufika mahali tuko. Ni pigo kubwa kwa watu wa Malaba, kwa sababu juzi tumempoteza mbunge wenu Mheshimiwa Malulu, sasa tumempokeza huyu. Hayo yote tuweke kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio upanga mambo yote. Yeye ndiye anajua wakati tutakuwa hii dunia na wakati tutatoka hii dunia. Mimi ningeomba tu Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Basi nikiongea moja au mbili, watu wangu wa Malaba, mimi nimefanya na nyinyi kazi vizuri sana wakati mimi nimekuwa gavana wenu. Tumefanya kazi karibu na nyinyi, tumefanya yale tuliweza kufanya wakati nilikuwa gavana. Na mimi vile mnajua, hii miaka yote ambayo nimekuwa kwa siasa, nimekuwa upinzani. Na mujue ya kwamba saa hii mimi niko serikalini. Na mujue ya kwamba siasa ya upinzani na siasa ya serikali iko tofauti kubwa. Kwa sababu ukiwa upinzani unaweza kusema jambo lolote. Hata unaweza kusema nitafanya hii, nitafanya hii. Ikifika wakati huo umepewa nafasi huwezi kufanya. Mimi kuwa kwa serikali hii mwaka moja nimekuwa kwa serikali, nimeona mambo mengi. Ndio kwa sababu nimeamua watu wa Kakamega, tukiwa kwa serikali itakuwa rahisi kusaidia watu wetu. Itakuwa rahisi sana kusaidia watu wetu tukiwa katika serikali. Kwa sababu wakati mimi nilikuwa upinzani, unaongea tu, unaongea, unaenda. Hakuna jambo lolote unaweza kufanyia wananchi. Wakati mimi nimeingia serikali, ndio nimeona ya kwamba sisi watu wa Kakamega tukipanda kahawa, kahawa iko na pesa mingi. Kama singeingia kwa serikali, singeona hili jambo. Ndio kwa sababu ya umuhimu ya kuwa kwa serikali. Kwa hivyo saa hii tuna watu wengi ambao wanatafuta hii kiti. Lakini muangalie, Tunataka tumuwajie wenyewe muamue katika nomination. Mkileta ule mtaleta katika nomination, hapo ndio tutaungana na huyo, alafu tuone ya kwamba tunaendelea mbele kama jamii. Nikimalizia, ni vizuri ukiwa kiongozi mpaka uheshimu viongozi wengine. Ni kitu ya maana sana, kwa sababu wewe ukiwa kiongozi mpaka unataka ile heshima. Na wanasema kila katika Biblia, kiongozi huchaguliwa na Mwenyezi Mungu. Kama kiongozi amechaguliwa na Mwenyezi Mungu, mpaka umheshimu. Na wewe ukiwa kiongozi mpaka unataka ile heshima. Tumefika wakati tumekuwa miaka 15 ya katiba yetu. Tumetekeleza mambo mengi katika hiyo katiba, lakini yako mambo mengi ambayo pia tutatekeleza kwa sababu ya hitilafu fulani fulani. Ni vizuri kufanya audit wakati huu, tuone ni gani ambao tunaweza kurekebisha ili tutekeleze hayo lengo letu katika katiba ili nchi hii iendelee mbele. Hiyo ni kitu ya maana sana. Kwa hivyo mimi naungana mkono wale wanasema kama tuna hitilafu fulani, tulikuwa na mapendekezo fulani ambayo haingeweza kufanyika kwa sababu ya problem fulani, na tunaweza kurekebisha, alafu nchi yetu iendelee mbele, wananchi wetu waendelee mbele. Basi ninaunga wale wanasema turekebishe katiba na yale yale ambayo hatukuweza kutekeleza ili tuwe na nchi yetu iwe pamoja. Mimi nataka niambie watu wangu, mimi nitaungana na hawa brothers wangu wawili, tuone ya kwamba Waluhya tuko pamoja. Tukifika uchaguzi ujao, sisi tutakuwa kwa debe moja, na ile uchaguzi mwingine itaendelea hapo mbele. Mwenyezi Mungu ambariki.
Asante sana waziri wetu wa cooperatives kwa kutilia mkazo